Serikali imeimarisha usalama katika maeneo yanayoshuhudiwa mashambulizi ya ugaidi katika kaunti ya Garissa haswa wakati huu wa mitihani ya kitaifa. Kaimu kamishna wa kaunti hiyo Solomon Chesut amesema vitengo mbalimbali vimetumwa katika kaunti ndogo za Fafi, Dadaab, Liboi na Hulugho kudumisha usalama wa mtihani huo. Mkurugenzi wa elimu Kaskazini Mashariki Adan Roble amesema serikali imeweka ndege sita aina ya helikopta za kusafirisha mtihani katika maeneo yaliyoathirika na mvua kubwa. Jumla ya watahiniwa 8856 wanatarajiwa kufanya mtihani wa KCPE huku 11,056 watafanya mtihani wa KPSEA katika kaunti hiyo ya Garissa.
And I want to assure the students that security will be provided and the government is on standby. We hope that there will be no any challenges along the way.
We have six choppers in the region, two in Wajir, two in Mandera and two in Garissa. They are ferrying exams to areas affected by floods and also areas affected by insecurity. So far, the reports we are getting is all the centers have received the exams.